Uhali gani mpenzi mtazamaji wetu wa TikTok Online. Kwanza tunakushukuru sana wewe ambaye tayari umesha subscribe YouTube channel yetu na unaendelea kuenjoy kupata habari moto moto zinazokujia kila wakati. Lakini kwako wewe ambaye bado huja subscribe YouTube channel yetu, tunakuomba fanya hivyo, bonyeza tu kitufe iko kwenye YouTube channel yako hapo kimeandikwa neno subscribe, kisha utakuwa mwanafamilia yetu na kila habari tutakayokuwa tunaiweka katika YouTube channel yetu, wewe kwako itakuwa na kuletea notification. Hii ni bad news. Taarifa ambayo imetufikia muda huu ni kuwa klabu ya soka ya Simba, wana Lunyas wana Msimbazi, wao wamefungiwa kusajili dirisha lile la kimataifa, lakini ni kupitia FIFA, lakini pia TFF wao wameweza kuwafungia kusajili wachezaji wa ndani, na hiyo ni kutokana na madai ya klabu ya soka ya kule Senegal ambayo alikuwa anachezea Pape Ousmane Sakho ikiwadai timu hiyo. Kupitia taarifa waliotoa shirikisho la soka nchini Tanzania TFF kupitia mtandao wao wa Instagram, wameweka taarifa inayosomeka kuwa taarifa: klabu ya ligi kuu ya NBC ya Simba imefungiwa kusajili mpaka itakapolipa madai ya klabu ya Teungueth ya Senegal kuhusu mchezaji Pape Ousmane Sakho. Uamuzi huo umefanywa na shirikisho la kimataifa la mpira wa miguu FIFA baada ya klabu hiyo kushinda kesi ya madai dhidi ya Simba kutokana na mauzo ya Sakho. Kabla ya kujiunga na Simba, Sakho ambaye hivi sasa anachezea timu ya Quevilly Rouen Metropole ya Ufaransa alikuwa mchezaji wa Simba. Klabu hiyo ilifungua kesi FIFA dhidi ya Simba ikidai sehemu ya malipo kutokana na mauzo ya Sakho. Simba ilitakiwa iwe imetekeleza uamuzi huo ndani ya siku 45 tangu ulipotolewa, lakini haikufanya hivyo. Wakati FIFA imefungia klabu hiyo kufanya uhamisho wa wachezaji kimataifa, shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF limeifungia Simba kufanya uhamisho wa ndani. TFF inazikumbusha klabu kuheshimu sheria, kanuni na taratibu za mpira wa miguu ili kuepuka adhabu mbalimbali ikiwemo kufungiwa kusajili wachezaji. Clifford Mario Ndimbo, ofisa habari na mawasiliano TFF, Novemba 23, 2023. Naam, hiyo ndiyo taarifa iliyotolewa na shirikisho la soka la mpira wa miguu nchini TFF kwa kuifungia timu ya Simba kusajili usajili wa ndani, huku FIFA wao wakiifungia kusajili wachezaji wale wa kimataifa. Lakini tukumbuke kuwa klabu ya soka Simba siku ya Jumamosi na mchezo mgumu kabisa wa hatua ya makundi, mchezo wa kwanza wa klabu bingwa barani Afrika dhidi ya ASEC Mimosas ya kutoka pale Ivory Coast, na tayari ASEC Mimosas washatua nchini na kinachosubiriwa tu ni kipute ambacho kinatarajiwa kupigwa majira ya saa 10 katika dimba la Benjamin William Mkapa maarufu kama Lupaso. Hii ni TikTok Online. Tunakumbusha kuwa usisahau kusubscribe YouTube channel yetu. Mpaka wakati mwingine, bye bye.